Ya Rabbi, tunakuomba umjalie mama yetu afya njema, umpe ulinzi pale popote anapopita, umpe furaha, umpe mafanikio katika kila aliombalo kwako.
Ee Mungu Baba, tunakuomba mkumbuke mama yetu huyu kwa sadaka yake ya zawadi hizi alizotupatia kwa mkono wa taasisi hii ya Sisi na Mama.
Baraka hii ambayo imeandaliwa hapa leo na taasisi ya Sisi na Mama kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na kwa dua na sala zilizoombwa na viongozi wa dini, ni imani yetu kwamba mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza kaka yetu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi watapita mikoa yote kwa salama na amani kwa baraka ya kikao hiki kitukufu ambacho leo kimekuja kuwafurahisha watoto yatima, na kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe katika vitabu vyake vitukufu ameeleza utukufu na ubora wa jambo linalohusu kumfurahisha, kumtunza na kumpendezesha na kumnawirisha mtoto yatima. Mwenyezi Mungu hakujificha katika jambo hili na kulieleza ubora wake kwamba yule anayemfurahisha na kumtunza yatima anayo malipo makubwa sana kwake yeye Mwenyezi Mungu. Hii imesemwa katika vitabu vyetu vya dini, Quran na hata Biblia imetusisitiza sana juu ya kulea na kuwatunza mayatima. Hata hii kutuita, kutualika katika jambo kubwa namna hii, tunafahamu mlimwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mchana huu wa leo apate fursa ya kula chakula na watoto yatima. Kwangu ni heshima kubwa na nimeifurahia sana heshima hii kuweza kukaa leo kikao kimoja cha mkao huu mtukufu wa kula na watoto yatima. Lakini mmepanga kutoa tuzo na mmenipatia taarifa ya awali ya wale ambao mnakusudia kuwapa tuzo, mmoja akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika nchi yetu, kazi ambayo ndiyo itakayokwenda kuwafanya Watanzania wampe kura za kishindo, na si tu za kishindo, kura za heshima siku ya tarehe 29 ya mwezi Oktoba insha Allah. Mmetengeneza jambo kama hili hapa, jambo la kumwombea dua njema kiongozi wetu na dua njema nchi yetu. Sala zimepita hapa na maombi yamefanyika hapa. Kwa nini mmefanya hivyo? Kwa sababu mnaridhika na namna ambavyo anaifanya kazi ya kuliongoza taifa letu.
Niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu taasisi ya Sisi na Mama Organization kuandaa tukio hili kwa ajili ya mama yetu, lakini tukio hili la kiimani, tukio hili la heri, tendo la huruma kwa watoto wetu. Kukusanya watoto 600 si jambo dogo. Mmefanya jambo kubwa, mmefanya jambo la kiimani, mmefanya jambo ambalo kwa hakika kwa wakati tuliokuwa nao tunahitaji dua na huruma ya Mwenyezi Mungu kwa taifa, lakini muhimu sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi anaipeperusha bendera awamu hii 2025 kuelekea 2030. Niwashukuru sana.